Wapenzi wa bunge, karibuni tena. Nimeona tu wacha ni repeat. Nilikuwa nishafanya video lakini nimeona tu wacha niongeze kidogo, niongeze kapati kadogo tu niongeze. Ha. Ni Harmonize na Kajala jamani. Mimi hizi picha zenye zinatokea kila siku. Hazitamanishi jamani. Ukiwaangalia ni kweli wanapendana, lakini ukiangalia yani macho yanakataa. Yani kila kitu kinakataa, yani hawaendani, sijui ni vipi vipi, yani ni kama visimoli viwili vimekutana, eh? Kimoja cha kike na kingine cha kiume. Mi sielewi yani. Mi sielewi wanakaa vipi mimi. Toeni tu maoni yenu wabunge. Mi nikiangalia macho yangu yanakataa. Yani kwa kweli hapana. Mimi nikiangalia hizi picha zao za ukaribu karibu kwenye mahaba wanashikana mboo, sijui wanashikana wapi. Macho yangu yanakataa. Yani yani hata sijui niwaeleze vipi. Yani mimi nasikia tu kucheka. Yani nikiziona nacheka. So nasikia kucheka. Nikiziona nacheka. Yani nalipua kicheko. Maana sielewi. I don't understand. Yani unajua ile unaangalia kitu unasema hapana, something is wrong somewhere. Yani mimi ni kuwaona tu nikiingia Instagram nikikutana na picha zao nasema hapana, macho yangu hayakubali hapa. So kama vile nikimwona Harmonize na Sarah nilikuwa naangalia wao. Mimi nikaona sisemi Kajala ni mbaya, Kajala ni mrembo, ni mwanamke mzuri sana, lakini somehow hawaendani. Yaani visimoli viwili. Visimoli vidingi dingi viwili. Vimibiringo viwili, vidingidingi viwili vimekutana. Yaani kimoja cheupe chingine cheusi. Yaani sielewi. Mimi sielewi. Wanachekesha. Ukiwaangalia yani unasikia tu cheke. Yaani hiyo couple mimi sijui ikoje. I think ndio hata sababu watu walikuwa wamewapotezea kabisa. Yaani mimi nikiwaangalia nasikia tu nicheke. Hey. Alafu nakwambia Mama Zuu ni kama atachanganyikiwa kabisa. Atachanganyikiwa huyo mama. Manake Kajala ndo Zuu amechukua Kajala kama mama kabisa yani. Na Paula kama dada. Alafu Harmonize anaongeza na chumvi, anasema Zuu na mamake mdogo. Zuu na dadake. Yani Jesus Christ. Kama wewe mama mtoto mbona unashikwa na pressure? Alafu venye Zuu yuko comfortable na Kajala. Ndo nikasema mama mfunze mtoto wako kukataa watu. Kama wewe unajua wewe ni baby mama, funza mtoto wako kukataa watu. Sasa unaona kama venye mtoto ameenda hapo anamkumbatia Kajala, anamkumbatia Paula. Yaani mahaba kama yote. Utafikiria anaishi nao. Kwa kweli hapana, no. Anyway, mimi nilikuwa sitaki kuongea kuhusu Zuu. Nilikuwa tu nataka niseme kwamba hii couple picha hazinogi yani. Looks, yani kwanza hizi picha za mahaba, hata hizi picha za kwanza zenye waliachia wenyewe. Yani hizo picha za kwanza zilikuwa ziko sawa, hizi za kawaida. Lakini hizi za mahaba, ukikutana nazo mbona haipendezi. Hata huwezi ukafikiria, haipendezi. Nimekataa. Wanakaa wako very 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 falitu. Yani wanakaa wako very in love, yeah? So much in love, but macho yanakataa yani. Hiyo picha hivi macho yanakataa. Macho yanakataa kabisa. Anyway, that's all guys. Nilikuwa nishaongelelea lakini hizi picha zikanifanya niwarudie tena. Anyway, msisahau kusubscribe, kuweka on notifications zenu na pia kulike na kucomment. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.